Vigogo wa kisiasa katika vuguvugu la Tangatanga na Kieleweke wameendelea kupondana na kutoa cheche za kisiasa hasa kuhusiana na donda sugu la ufisadi na marekebisho ya katiba. Naibu wa Rais William Ruto aliongoza wandani wake katika kaunti ya Bungoma ambapo waliwasuta wanasiasa wa upinzani kuhusika katika sakata ya uuzaji wa dhahabu bandia. Mbunge mteule Maina Kamanda naye alielekeza kundi lake katika kaunti ya Murang'a walikopiga siasa zao. Mwanahabari wetu Jeff Khaemba anakupa undani wa taarifa hiyo.
Sakata ya uuzaji wa dhahabu bandia sasa imegeuka kuwa swala la kisiasa linalogonga vichwa vya habari kila kukicha.
Asante sana.
Naibu wa Rais William Ruto na wandani wake kwenye ibada ya kanisa la Kikatoliki la St. Jude katika kitongoji cha Mwanda, eneo la Bumula, kaunti ya Bungoma, wamewafokia wanasiasa wakuu nchini kwa kuhusika katika biashara za ulaghai za dhahabu.
Wakatuambia hapo katikati ati wataenda Canaan, Canaan yenyewe ikawa ya bandia. Saa hii ati wanauza gold, hiyo gold pia ni ya bandia.
Ndugu Raila Odinga juzi amepatiwa ofisi ya kuwa mkuu wa barabara kule ya Afrika, na anatumia network ile ya Afrika kuwadanganya marais wa nje ya nje kwa kuwauzia gold ambayo ni ya bandia ambayo haiko.
Tunataka kuona kesho ama kesho kutwa wale walienda kuiba pesa huko Uarabuni kwamba wanapeleka gold ya uongo, wao wamewekwa pingo.
Ruto akimtetea Rais Uhuru Kenyatta kwenye sakata hiyo anayodaiwa kuhusika, anasema kuwa vinara Raila Odinga na Moses Wetangula si wa kuaminika.
Watu wanajua ni nani watu wa kuendesha, ni nani conmen, na wawache kujifanya wao ni malaika. Sisi tunajua wao ni mbwa mwitu wakali.
Na rais hahusiki na hiyo. Kama ni Raila afanye vile alienda kuchukua gold. Sasa hii hapo Kongo nasikia amepika makoti kwa rais ya Kongo akiomba nipee gold kwa vile nisipopata nitawekwa pingo.
Viongozi mbalimbali wa magharibi wameshikilia msimamo wao kumuunga Ruto katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa urais wa mwaka 2022.
Alafu mnataka sasa tuendelee na hiyo uongo, Ruto apate, akishashinda Raila, Raila ataruka tena, ataenda kwa handshake na Ruto, atatuacha kwa mataka.
Ukimpa position ya minister anapeleka yote Nyanza.
Na watu ya Western kwa ujumla kujipanga kwa serikali hii.
Tunajua hapa kuna ndugu yetu Weta, tunajua hapa kuna ndugu yetu Mudavadi, lakini hawa lazima waje pamoja na washirikiane na mtu ambaye tayari Wakenya wameshamkubali.
Huku haya yakiendelea, mbunge mteule Maina Kamanda ameongoza vuguvugu lake la Kieleweke katika eneo bunge la Maragua, kaunti ya Murang'a, ambapo alimsuta naibu wa rais William Ruto kwa kuwa kizungumkuti katika vita dhidi ya ufisadi.
Sisi tunataka kusema wazi, uchunguzi ufanywe wa kina. Wale ambao wameuzika hatua ichukuliwe, lakini wasiende kujificha mgongo ya rais. Uhuru anajua kujitetea mwenyewe, na kuna watu ambao wanahusika kwa uchunguzi.
Kulingana na wao, Ruto badala ya kumuunga Rais Uhuru Kenyatta katika safari ya kupambana na wezi wa mali ya umma, ameegemea siasa za mwaka 2022.
Huyu Uhuru Muigai Kenyatta hata baada ya 2022 bado atabaki ni rais ambaye tunasema aliyekuwa.
Nasema hivi fake gold, wale DPP na DCI wafanye kazi yao. President wetu ana mdomo. Kama ametajwa mahali si ana mdomo, yeye mwenyewe atajisemea. Lakini wewe tunakujua, hata ukisema ati president hii yako namna gani, tunakujua mahali unalenga.
Imesalia miaka mitatu pekee kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, huku Rais Uhuru Kenyatta akijipata katika njia panda jinsi atakavyotekeleza nguzo nne kuu wakati siasa zinavyoendelea kurindimwa. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.